Mchakato wa ujenzi wa dawati hili ulianza 2019 tulipokaa tukaweka mpango kazi na tukatafuta namna ya kutafuta wadau mbalimbali, na nishukuru wadau wa serikali kwa jeshi la polisi na wadau wa mashirika mengine waliojitokeza. Utaona jengo hili pia tumelijenga ni la kipekee sana, tofauti na madawati mengine, litakuwa na jengo la kunyonyeshea na litakuwa na jengo la kupumzikia wahanga wanaokuwa hawana mahala pa kwenda. Huko nyuma madawati yalikuwa yanajengwa kama vile wahanga wote wakija watarudi majumbani au wakija hawana watoto, itakuwa ni. Lakini sasa kwa ubora wa jengo hili Kivulini tukaona tutoe samani au furniture zinazoendana na ubora wa jengo hili. Kwa hiyo kwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, naomba na wewe nimekupa nakala ya makabidhiano, niseme leo tarehe 23 shirika la Kivulini linakwenda kukabidhi samani au ofisi furniture kwa jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya Nyamagana zenye thamani ya shilingi milioni 3 kama ifuatavyo. Utaona tuna meza 5 ndogo, tuna executive chair kubwa ambayo iko pale kwa ajili ya inchaji wa dawati, lakini tumewapa viti ambavyo yani hawa wateja watakuwa comfortable. Kama OCD alivyosema wanakuja na stress, tumeona tusilete viti vyenye stress. Kwa hiyo tutatoa viti 10, lakini pia tutaweka shelfu itakayowasaidia. Tunatoa shelfu ili iwasaidie kuainisha mashauri yaliyoingia leo, yaliyo kwenye upelelezi, yanayoenda mahakamani. Nitakuwa ni dawati ambalo lina mchanganuo ambao unawarahisishia pia katika utunzaji wa kumbukumbu.
Hili dawati lililojengwa hapa liko wilaya ya Nyamagana, kituo cha polisi Kati. Nipende tu kuwashukuru wadau wetu wa Kivulini kwa ushirikiano mkubwa ambao wanauonyesha, kwa sababu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto ni masuala ambayo ni mtambuka. Kwa hiyo kila jamii, asasi za kiserikali, zisizo za kiserikali, lazima zote zishiriki katika swala zima la unyanyasaji wa kijinsia pamoja na watoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutuletea furniture kwa ajili ya dawati letu la wilaya ya Nyamagana. Wahanga watakapokuwa wanakuja, huwezi ukamhudumia muhanga huku akiwa amesimama, lazima anakuja tayari ana stress, kwa hiyo lazima akae apumzike. Kwa hiyo tunawashukuru sana wilaya ya Nyamagana kwa kushirikiana na watu wenzetu wa Kivulini kwa kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuleta hizi furniture ili ziweze kutusaidia na kuwasaidia wananchi waweze kukaa wakati wanasikilizwa matatizo yote ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ukatili wa watoto.